Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia tena kukutana siku ya leo kuzungumzia kuhusiana na afya ya mfungaji. Sasa leo nataka nianze kuzungumza kitu kimoja baada ya kingine. Moja ya vitu ambavyo tunatakiwa tuvizungumze ni kuhusiana na effect of fasting on glucose metabolism. Yaani kwa maana ya kwamba funga inaathiri vipi matumizi ya glucose au sukari ambayo inapatikana katika damu. Sasa kwa kawaida ni kwamba sukari ambayo nimezungumza jana ni sukari aina ya glucose ndio ambayo mara nyingi inakuja kukupa nguvu. It's a fuel ambayo inakuja kukupa nguvu wewe ya kuweza kufanya kazi zako vizuri. Ukikosekana kwa glucose katika mwili wako, maana yake ni kwamba nguvu pia zinakosekana katika mwili wako. Kwa hiyo kwa kutumia glucose ulionayo katika mwili wako, mwili pia unaweza kutengeneza nguvu ambazo zinakufanya wewe uweze kuishi kwa amani, unaweza kufanya wewe uweze kufanya kazi zako vizuri. Kwa kawaida ni kwamba wakati wa kufunga ile metabolism huwa inaanza masaa 8 mpaka 16 baada ya chakula chako cha mwisho. Na kawaida pia tunapokuwa tunakula chakula, kawaida yake ni kwamba huwa uzalishwaji wa insulin mwilini huwa unaongezeka. Yaani unapokuwa umekula, uzalishaji wa insulin mwilini unakuwa unaongezeka. Kwa hiyo chakula, kwa maana chakula huwa kinasababisha insulin kuongezeka. Na ukiwa mtu umefunga, na of course, yani moja ya kazi ya hiyo insulin sasa ni kusaidia sasa ile glucose uliyoipata iweze kuwa kubadilishwa kutoka katika mfumo wa glucose kuwa katika glycogen na iweze kwenda kuhifadhiwa katika maini na katika misuli yako. Lakini hiyo ndio itakayokusaidia pia kukupa nguvu yani wakati wa matumizi yako ya kila siku ya wakati wote. Sasa unapokuwa umefunga masaa yale 8 mpaka 16 yamefikia, maana yake ni kwamba nini? Matumizi tayari ya glucose yanapokuwa yametumika, mwili wako huwa unahama kutoka kwenye ile glucose iliyopo katika damu, sasa inaenda kutafuta glucose nyingine, kwa sababu glucose kwenye damu inakuwa imekwisha. Kwa hiyo sasa kinachofanyika ni kwamba glucose ilikuwa imehifadhiwa kwa mtindo wa glycogen ambayo ipo katika ini na katika muscles zinabadilishwa kwa kutumia vichocheo vingine au hormones zingine ambazo zinaitwa ni glucagon kuwa kurudi katika glucose. Kwa hiyo tunaibadilisha glycogen kurudi katika glucose. Kwa hiyo ili uweze kuendelea kupata nguvu. Lakini pia iwapo itakuwa ile glycogen ilikuwa imehifadhiwa katika maini na katika misuli, nayo pia imekwisha, mwili huo unahamisha njia, inaenda katika vitu vingine, ambapo hapo tunaenda kuzungumzia kwenye fat, yani au kwa maana mafuta. Kwa hiyo na mafuta pia huwa yanahifadhiwa. Kwa hiyo mwili unahama kwenda kubadilisha mafuta kurudi mpaka inatengeneza vitu vingine vinaitwa ni fatty acid pamoja na ketones, ambazo hizi zinakuwa zinatumika katika kukupa nguvu wakati wa mchana au wakati wewe umefunga. Na iwapo hata matumizi ya hizi fats au haya mafuta nayo yatakuwa yametumika, basi mwili huo unahama kutoka katika fats inaenda katika protein, na protein nayo inaanza kutumika kutengeneza ketones ambazo mwisho wa siku zinakuja kutengeneza nguvu, zinakuja kukupa nguvu. Cha msingi hapa cha kujua tu ni kwamba lengo ni kufanya mwili wako uendelee kuwa na nguvu, mwili wako uweze kufanya kazi zake kama kawaida, seli zako zifanye kazi kama kawaida, uweze kukua kama kawaida, na mambo mengine yaweze kufanyika kama kawaida. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo ambayo huwa yanatokea kwa mtu ambaye anakuwa amefunga na glucose, kwa maana ya glucose inapokuwa inabadilishwa kutoka katika glycogen kurudi katika glucose, au fats inapokuwa inabadilishwa kutoka katika fats kuja katika ketones, au protein inapokuwa inabadilishwa kuja katika ketone na kuweza kutengeneza nguvu, na wewe uanze sasa kuanza kupata nguvu za kuendelea kufunga na maisha yako yaweze kuendelea kama kawaida. Haya ni baadhi ya mambo huwa yanatokea katika mwili wa binadamu na yanatokea kwa mfungaji, ambayo yamekuwa yana faida kubwa nyingi, ambazo moja ya faida zake na kuja kuzitaja kuanzia kesho inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.